Hawa ni watoto katika eneo liitwalo Bouar nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, CAR. Watoto hawa wanakumbwa na madhila mbalimbali na pia wanakabiliwa na tishio kubwa la utapiamlo kutokana na ghasia zinazoendelea nchini humo. Wengi sasa wanajihifadhi katika makanisa na misikiti. Vijiji vingi vimekimbiwa na watu. Nyumba ya mama huyu Monique Nganga iliharibiwa siku chache zilizopita na kundi la waasi la Anti-Balaka kwa sababu mumewe ni Muislamu.
Jamii zote zimeteseka. Wote Wakristo na Waislamu wameteseka katika kiwango sawa.
Hili ni janga kubwa la kibinadamu linalojumuisha vita kwa misingi ya kidini. Robert McCarthy ni msimamizi wa misaada ya dharura UNICEF.
It's a situation that has gone from bad to the grave.
Hali ambayo imekuwa mbaya hadi kaburi. Tuna maelfu ya watu wamepoteza makazi na bado kuna mvutano baina ya jamii za Kikristo na Kiislamu.
We have tens of thousands of people displaced, but moreover, we've seen intercommunal Christian and Muslim communities as a consequence of frustration, a consequence of attacks and a sense of vulnerability, isolation, a lack of protection.
Mazingira hatarishi, mateso ya mashambulizi, kutengwa na kukosa ulinzi. Kwa hiyo watu wanajiunga jeshini, wanahisia na hofu kwa kuwa wameona mambo ya kutisha yakifanyika ambapo watoto pia wamelengwa.
So people are taking up arms, they are emotional, they are fearful, and children also are being targeted.
Huku haya yakiendelea, baada ya majuma kadhaa, watoto 21 wamepatikana kuwa na utapiamlo uliokithiri. Wilfred Komoyo ni mkurugenzi katika hospitali ya Bouar.
Des enfants malnutris parce qu'il y en a qui se sont déplacés aujourd'hui.
Utapiamlo utakuwa ni hofu kubwa kwa sababu vita ambavyo tumepitia hapa Bol, watu walikosa makazi kutokana na hilo.
On ne sait pas de quoi ils mangent et des crises, des événements qui ont entouré cette crise-là, on va encore beaucoup des enfants malnutris au niveau.
Baadhi ya watoto hawajapata tiba ya utapiamlo na wagonjwa zaidi ya awali.